Yaani leo asiniambie chochote, yani ni hela.
Anatuzoea, yani tushaona anatuzoea vibaya. Yani Zama sijui ukoje, sijui ana tabia gani.
Na yani kama ana hela natafuta cha kuondoka nacho. Natafuta cha kuondoka nacho kama ana hela. Yaani sina wema kabisa, ubinadamu sina. Hey.
Nakuja.
Sijui nani anayekuja.
Jamani, nyumba za watu ustaarabu bwana.
Bwana wewe, Zama yupo?
Wewe Zama wa nini?
Wewe Zama yupo? Jibu yupo au hayupo? Zama wa nini wewe anakuhusu alituleta hapa? Zama yupo hayupo?
Ametoka.
Sasa mwambie tukirudi mara ya pili tukimkuta, yani hatusikii maelezo yoyote, alipe deni. Hawezi kulipa deni, kitu chochote kilichokuwa ndani tunabeba.
Jamani, deni lenu za geti yetu hatutaki bwana.
Tumemaliza.
Tazama.
Umeondoka?
Ndio ameondoka. Sasa sasa ndio nini sasa hivi? Kila mtu mtaani anajua sasa mimi nimesoma na degree. Unazalishana hivi. Ah, mikopo gani ya Uswahilini ndio kukopa ile? Wewe ndani ya uli, si unapata kila kitu shemeji anakupa humu ndani.
Kizigo. Wewe unaona mimi nimefurahia, si ndio? Au unaona mimi napenda kukopa kopa? Shida za nyumbani zimekuwa nyingi. Kila siku kuna shida, kila siku kuna njaa. Mimi naona aibu. Tutakuja kutukanika. Wewe mwenyewe kazi hutaki. Tafuta kazi kwanza, afu uone kama mimi nitakopa kopa.
Hai Kizigo, mambo?
Poa. Jina langu unajua?
Mimi nakufahamu muda, si unakaa mtaa wa pili hapo juu.
Ah, poa.
Kizigo, samahani, nilikuwa naomba unisaidie namba zako.
Ah. Namba zangu za nini?
Kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Sawa. Haina shida. Una elimu gani?
Mimi nimeishia tu kidato cha 4.
Kidato cha 4. Sawa, mimi nishajua lengo lako, lakini sasa changamoto, mimi siwezi kudate na mtu ambaye hana elimu. Sasa nikwambia tu ukweli dada yangu, nitakusumbua tu bure, utakupigia simu na mimi na roho mbaya, nitakublock, tutagombana bure. Mimi nimesoma, mzako nina degree.
God have mercy upon us.
Nataka mtu ambaye mwenye elimu. Kama huna elimu mimi na wewe hatuwezi kuendana hata kidogo. Umeelewa? Ungekuwa na elimu sawa, tungeweza tukaongea kubadilishana hata mawazo. Lakini una elimu basi bana. Achana na mimi.
Unasikia? Kama uko unataka kuja bonge niambia ujue. Wewe umenikaa hapa unaonyesha shule muda wote unafanya nini?
Waungwana wanaanza na salamu.
Salamu ya nini bwana? Sikia bwana, nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, mimi sioni dira ya mahusiano. Wewe mwenyewe ndio nitafutia kazi, lakini mpaka leo mimi sioni kitu unachokifanya.
Lakini si nikwambia unipe muda. Ndani ya mwezi huu utakuwa nishakamilisha kila kitu.
Mimi nimekupa muda gani? Saa nimekupa muda gani mimi?
Hivi Kizigo, nadhani kazi kupatikana ni rahisi kiasi hicho?
Hasa kwa uwezo wewe niambie, mimi siwezi kutafutia kazi, nijue kitu kimoja. Ungeniambia tu mimi kazi siwezi kutafutia, nitafute mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unatafutia kazi, unajua na watu wengi mpaka leo. Mwezi wa 4 unatafutia kazi.
God have mercy upon us.
Okay, unataka tufanyaje?
Wewe ukipata kazi nitafute.
Vipi?
Safi, jua kali, pole ndugu yangu.
Ah, shachoka ndo kazi zetu.
Nimekaa hapa. Sina hata hamu ya kula yenyewe sina. Nimeshika hichi kipande pia kizito.
Kwa nini?
Nadaiwa hela ya rejesho. Yaani bado 20,000 tu itimie.
Yaani hapo kwenye rejesho ndo usiseme. Mimi mpaka sasa hivi hiyo hasa bado sijalipa. Yaani nimechanganyikiwa vibaya mno. Hivi hapo ndo nazunguka zunguka. Mwisho wa mwezi huu nikilipwa tu nikailipe. Maana sitaki matatizo. Halafu pale kazini kwetu kuna mfanyakazi mmoja ameondoka. Si ulisema una mdogo wako?
Eh, ndio.
Yupo.
Kizigo. Kizigo!
Dada!
Asa mbona tena kama umekaa tena sijui wapi nakuita mara mbili mbili?
Ah, ni huyu. Huyu akuache upumzike. Yaani huwezi kumwona mtu amekaa amepumzika. Amekaa.
Faida yako mwenyewe sasa ni kuache.
Ah.
Mambo fresh mzima.
Poa vipi? Mzima.
Rafiki yangu hapa kazini kwao kuna mtu ametoka. Kwa naona itakuwa vyema ukaendea huko ukafanya kazi ukabuzibuzi, ikipatikana hiyo kazi unayotaka wewe utafanya.
Kazi gani?
Pale kuna kazi ya kukusanya hela ya taka. Maana mimi nilikuwa natembeaga na mwenzangu, yule mwenzangu alikuwa amesafiri na sijui kama atarudi.
Bora
Kwa hiyo tu tunakusanya wote.
Na dada anatafuta, anapenda kazi kunitafutia kazi za kudhalilika. Nataka kila nyumba sasa mimi nipeleke sura yangu sasa. Nigonge hodi la taka kila nyumba. Alafu kila mtu anajua sasa mimi nimesoma, ni msomi na degree.
God have mercy upon us.
Kazi za kudhalilika dhalilika ndo nitafutaga mimi. Hawa wanipa shilingi ngapi kwa mwezi? Unajua wanipa shilingi ngapi hao?
Shoga yangu kwa heri, naona ndugu yako anadharau.
Hata laki hawalipi wao. Hata si 80 90.
basi ungesubiri hata yule dada kaondoka ndo useme hivyo.
Mbona unaniambia hapa hajaondoka?
Kwa hiyo yeye anadhalilika na kufanya ile kazi.
Ah.